Hapa ndugu yangu nani Salimini ambaye ndio siku alikuwa ametoa taarifa hiyo msiba. Sikuwepo mimi. Ndio Salimini alipotoa nikamwambia, ah, kaka kwanza upo kwenye ile kundi? Ananiambia hapana. Cha kwanza kabisa nikamuingiza Salimini kwenye ile kundi. Na hapo tulikuwa tunachangia msiba wa Mwajuma Mpwimbwi. Akaona, akanitumia picha ya bibi, nikamwambia haina shida. Nikaandaa taarifa, nikatoa taarifa kwenye ile kundi, yaani tuna msiba mwingine, tuna msiba na tuna msiba mwingine tena. Kwa hiyo tunafanyaje? Akasema tu yote ni ya kwetu. Huu mmoja tuupe muda, tuusitishe. Tukishaanza muda huu tutaanza na huo mwingine. Kwa hiyo tukausitisha ule wa Mwajuma, tukaja tukaingia huu wa bibi ambao tulianzia siku ile ambayo ya mazishi ya Mwajuma, ambao saa 5 ilipofika ndo tukaanza kutandika jamvi la bibi. Kwa hiyo baada ya kutandika na leo tuna, kwa vile tulichelewa, maana tumekabidhi siku ambayo kama kesho tunasoma tatu. Kiasi kilichokuwa kimepatikana chochote kile ndio tunakuja kufanyaje kuikabidhi ili kuendelea na majukumu mengine. Lakini vile kama katibu na miongoni mwa wanafamilia ambao ya wafiwa, pia nikaribisha tena mwenyekiti wangu naye aweze kuongea maneno matatu, japo yeye amefiwa na mama yake, lakini mimi ni bibi yangu. Karibu. Kama nisema nataka.